Ni asubuhi ya kupendeza leo tuko na mtumishi wa Mungu Mbarikiwa Mwakipesile pamoja na mke wake Salome.
Naam. Naam.
Mtumishi wa Mungu waliopigana sana, wamepigana na faru, wamepigana na simba pamoja na dubu walipokuja pamoja. Na kwa sababu hiyo nawapenda sana na nawaheshimu sana.
Naam.
Nimewakaribisha leo, tumekuwa ofisini, tumekuwa na muda mzuri sana.
Naam.
Mtumishi wa Mungu, karibu sana siku nyingine, stawi na uenee pamoja na mkeo na watoto wengine.
Amen. Amen.
Asante sana.
Na sisi pia tunashukuru Mungu sana kukutana na mtu aliye mbele katika mstari wa vita na aliyepigana vita kwa niaba ya Mungu katika maeneo ambayo tulidhania hatajitokeza mtu katika vita ile, kwa sababu ilikuwa inacheza na uhai wa yeyote anaweza kaingia katikati ya ile vita.
Amen.
Tulipongeza katika maeneo ambayo hatukuonana, tukaona hata tukionana liwe moja ya jambo la kwanza kabisa kwamba Mungu akubariki sana kwa kusimama kwa niaba yake kwenye mazingira ya hatari kiasi kile.
Naam.
Kwa hiyo tumesikia vizuri, lakini zaidi kutukaribisha kwenye eneo kama hili. Tumejua umetuweka moyoni mwako sana, kwa sababu tunajua sisi ni miongoni mwa watu wachache zaidi wanaoweza kukaribishwa kwa namna kama hii uliotukaribisha.
Naam.
Mungu akubariki sana. Tunatarajia makubwa kupitia maisha yako, kwamba na wewe unakokwenda ni mbali sana ya hapa ulipo sasa.
Naam.
Pengine tu mke wangu ongee lolote, ongee lolote.
Mimi nashukuru sana kufika katika hema hii ambayo watu wanasema kwamba ukitaka kumjua mtu zaidi basi kaa karibu naye. Usipende kusikia toka mbali, lakini ukikaa karibu naye utamjua mtu zaidi. Sasa tumeweza kumjua mtumishi wa Mungu hapa Bishop Gwajima kwamba ni mtu wa ibada. Sasa na sisi ni watu wa ibada. Tulipomwona ni mtu wa ibada, basi tukakuta ni kama vitoto vile cha Rebeka hicho kilicheza tumboni. Basi tunashukuru Mungu.
Cha Elizabeth.
Ja Elizabeth, yes.
Yes.
Basi tunashukuru Mungu sana Bishop
Naam.
Naam.
kutukaribisha.
Naam.
Mungu akubariki baba.
Asante. Basi karibu mtumishi wa Mungu.
Amin.
Karibu sana Salome, karibu sana.
Amin. Amin. Asante.
Asante.